Nimekuja hapa mbele yenu kuwasalimu kwa sababu hatujaonana kwa muda mrefu. La kwanza hilo, na jambo la pili, nimekuja mbele yenu mimi binafsi na kwa niaba ya wenzangu kuwashukuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye kitabu chake kwenye sura ya 61 aya ya pili, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah anawapenda watu wanaoiendeleza dini yake, wanaoilinda dini yake kwa mshikamano, wakiwa wamoja. Mfano wao ni kama jengo ambalo sehemu zake zinatiana nguvu, limefanyiwa good finishing, ndio marsus. Sisi tumekwenda jela kwa sababu ambayo wengi wenu mnaijua. Tulipata agizo la Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anataka kuliachia taifa tunu itakayolivusha taifa letu kwa muda wa miaka 100 ijayo, katiba bora, kwa sababu iliyopo hivi sasa imepitwa na wakati, haikidhi haja kwa wakati tulionao. Jambo hili lilitungiwa sheria, tukaletewa rasimu ya sheria ya mabadiliko ya katiba, ikajadiliwa. Mnazo kumbukumbu kwa yaliyotokea kwenye holi la Bwawani, Salama Hall, hapa Haile Selassie School, ilijadiliwa sheria ya mabadiliko ya katiba. Bahati nzuri, baada ya kujadiliwa, sisi tulitoa maoni yetu Wazanzibari, kwa sababu ikizungumzwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pande mbili za muungano, nchi mbili huru ziliungana, ikapatikana hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa muda mrefu tunasikia maneno ya viongozi wetu mpaka wa chama tawala wanalalamika lalamika sana, kero za muungano, kero za muungano. Tume nyingi zimeundwa na zikatoa matokeo ya utafiti wao, lakini bado badala ya kupungua kero zinazidi. Sasa sisi tulisimama pamoja safan kwa upande wetu huu mmoja wa muungano, tukaambizana kama wananchi, kama raia, na ni haki yetu kufanya vile, na tuliheshimu na kufuata taratibu zote zilizopo za kiserikali na sheria za nchi. Kibali tumeomba, tulifanya mihadhara kwa ruhusa ya serikali, taasisi yetu imesajiliwa kufanya hiyo mihadhara. Tumefanya mihadhara zaidi ya 150. Hakukuwa na tatizo lolote, kwa sababu tulikuwa tunafanya kitu halali. Kama tungekuwa tunafanya uhalifu, naona tungechukuliwa hatua kwa tulichokifanya. Kwa hiyo ninazungumza hapa, tulifanya lile jambo kama raia tukiwa wamoja. Wasema tutumie fursa hii adhimu, ikipatikana katiba hizi kero kero zitapungua na sisi tutaishi vizuri. Kwa hiyo matokeo yake ndio yakawa, baada ya kuonekana athari ya kile tulichokifanya, ndio yakawa yale yaliyojiri sasa. Kamata kamata, wengine mpaka leo hatuwajui walipo. Sitaki kukumbusha ya nyuma, nasema kwamba nyinyi mnafahamu sababu iliyopelekea sisi tukakaa kizuizini. Sababu ilikuwa ndo ile na si jenginelo. Haya mambo ya ugaidi na mengineyo yamekuja kupachikwa tu, kama wanavyosema wanafalsafa wa Kiingereza, if you wanna kill a dog just give him bad name. Lakini hatukuwa na element yoyote ya uhalifu. Kimsingi tulikaa jela. Jela si kwa hala kuzuri, na kwenye zile shughuli za mihadhara yetu tulikuwa tunasema jamani, tushirikiane, tuwe wa kweli, tuwe wamoja, ili jambo gumu limeshawaondosha wengi, na vielelezo tukawa tunatoa na tulikuwa tunaongea kwa hoja. Sasa tulikuwa tumeshikamana pamoja. Lipotokezea la kutokezea, tukaonekana sisi tuhifadhiwe, tukahifadhiwa, na hatukuwa na namna, ni maamuzi ya Allah karidhia hilo, tukaenda sisi kizuizini. Kizuizini si kwa hala kuzuri, lakini kwa sababu ndo lishatufika, ilibidi tena tusalim amri, hatuna jinsi. Tunasoma Qur'ani, tunakuta visa vya waliotendewa mabaya kuliko sisi bila ya kosa lolote, kwa sababu ya dini yao tu wametendewa mabaya hapa duniani, wakafa vifo vibaya hapa duniani, watu wema kabisa wanaopendeza kwa Rahmani, seuze sie. Kwa hiyo tukaridhia mtihani wa Allah, Tukakamatwa, tukenda tulikoenda, tukaona hili madam ndo lishafika, tutasubiri. Lakini matatizo tuliokuwa tunayapata kule na tulijihisi tuko wapweke, yalikuwa yanapata ufumbuzi. Jela tunaumwa, hakuna dawa, wako madaktari, lakini tukiandikiwa cheti na madaktari, dawa hatuzipati bila ya pesa, na sisi pesa hatuna. Wakija ndugu zetu hawa kutuangalia jela, tulikuwa tunawapa shida zetu, tuna vyeti hivi hapa 10, 15, tunataka dawa, wao wanahangaika. Kwa hiyo ndio maana akasimama akasema Amiri Haji hapa, walikuwa wanapita pita humu misikitini, muamini walikuwa wanapita kwa ajili yetu kweli, na michango yenu imetufika. Tulikuwa tunapata dawa jela, tulikuwa wakati mwingine tunakula chakula kizuri cha nje, wakati mwingine tunapata matunda, wakati mwingine tunaletewa nguo mpya siku za sikukuu. Tunajua hawatoi mfukoni kwao, mlikuwa nyinyi ndugu zetu mnatubeba. Kwa hiyo ninaposema ninapita kuwashukuru, mimi kwa niaba ya wenzangu tunawashukuru kwa sababu ya kutuonyesha ushirikiano. Kweli tulikuwa ni ndugu na tulikuwa tuko pamoja. Jazakumullahu anna khaira. Allah ajalie kila tulichokifanya akihifadhi na akiweke kwenye uzito wa mema yetu siku ya Kiyama, na tuendelee na mwendo huu huu wa kushikamana, kwa sababu nchi si ardhi, nchi ni sisi watu. Kwa hiyo tukiona nchi yetu inayumba, nchi yetu inaharibika, maana ndo watu wa hii nchi wanaoharibika au wanaoyumba. Tukitaka kuitengeneza ni sisi wenyewe ndo tunatakiwa tuitengeneze, ndivyo sivyo? Lakini tumeambiwa tuwatii viongozi, na tulioyafanya yote tuliwatii viongozi, tulikuwa tunaheshimu na kufuata taratibu. Kwa hiyo tuendelee mwendo huo huo wa kuwatii viongozi, kufuata taratibu zilizopo, lakini ikija mitihani ya Allah tunapaswa kuwa na subira na tuonyeshane ushirikiano kama hivi. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.